BW Media, stay informed.
Mpenzi mtazamaji wa BW Media, katika robo hii ya tatu katika mwongozo wa kujifunza Biblia tunaangazia kitabu cha Kutoka, kitabu ambacho kinaangazia mateso, kudhalilishwaji na dhiki ambayo watu wa Mungu walipitia kule Misri. Kualike mtazamaji wa vipindi hivi kufuatilia.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya mwongozo wa kujifunza Biblia vinavyorushwa kupitia hapa BW Media. Karibu tena tunapoendelea na somo letu la 12 katika robo hii ya tatu kwa mwaka 2025, na ukiwa unafuatilia vizuri utaona tumebakiwa na somo moja tu ili kuweza kuhitimisha robo hii ya tatu. Na nikushukuru sana kwa kuendelea kwa pamoja nasi tangu tulivyoanza somo la kwanza robo hii ya tatu na mpaka sasa tunapoelekea miisho kabisa. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana. Na somo la leo tutakuwa tunaangalia somo zuri kabisa lenye kichwa kinachosema NAKUSIHI UNIONESHE UTUKUFU WAKO. Haya ni maneno mazuri kabisa ambayo yanatia faraja na hata wewe unaweza kuyatamka leo katika maisha yako. Endelea kwa pamoja nasi ili uweze kujua ni vitu gani tutakavyoenda kuviangalia katika somo la juma hili. Na tutakuwa na fungu litakalokuwa linatuongoza katika lesoni yetu hii ya somo la 12, linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 6 na wa 7. Linasema, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Ni katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 6 na wa 7. Na kabla tujaanza kipindi chetu hiki kizuri kabisa, nipende kumkaribisha Maduhu, daktari huyu aweze kutufungulia kwa ombi. Karibu.
Naam, na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa wasaa mwingine mzuri wa kujifunza neno lako hili. Tunaalika uwepo wa Roho wako akawe pamoja nasi, akitufunulia na kututafsiria neno ambalo tutajifunza. Awe vivyo hivyo kwa mtazamaji anayetufuatilia, ili utukufu wako tunapokusii ukaonekane maishani mwetu. Amen.
Amina. Na mpenzi mtazamaji, na kabla tujaendelea leo studio, nipende kukutambulishia, utakuwa nami Miriam Esau, lakini pamoja nami nitakuwa na Pastor Paul Ndulu, lakini nitakuwa na Daktari Martin Maduhu. Tutakuwa tunachambua lesoni hii ya somo hili la 12 kwa uzuri kabisa. Hivyo nikusihi uendelee kuwa pamoja nasi, usiondoke hapo ulipo, ili uendelee kubarikiwa sana na masomo haya. Na nipende kuwakaribisha sana. Nafurahi kuwaona.
Asante.
Tulikuwa juma lililopita na leo tumekuja tena kukutanika hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Pastor, tunapoendelea na somo letu, tumeshaona hapa kichwa cha somo kinasema NAKUSIHI UNIONESHE UTUKUFU WAKO. Unaweza kutupa kwa ufupi kabisa utangulizi, tutaenda kuangalia nini katika somo la juma hili? Hata mpenzi mtazamaji anayetufuatilia aweze kukaa vizuri ili tuanze kutembea pamoja katika robo hii. Karibu.
Juma hili kwa ufupi kabisa tunahitaji kujifunza zaidi kuhusu utukufu wa Mungu. Sio kuhusu Musa, ni kuhusu utukufu wa Mungu. Na Musa kama kielelezo au mwakilishi wetu katika shauku ya kutaka kuona utukufu wa Mungu. Wanadamu wote tunapaswa kutaka kuona utukufu wa nani? Wa Mungu, kwa sababu kutaka kuona utukufu wa Mungu au kuona utukufu wa Mungu ni kuwa na uzoefu binafsi na Mungu. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa, na hii inaonyesha ukuaji wa mtu katika mahusiano na Mungu. Asante sana.
Asante sana Pastor kwa nyongeza, kwa ufafanuzi huu, utangulizi mzuri. Na mnirudi kwako daktari. Tunapoendelea mbele sasa hapa, tunaona Musa alivyoenda kukutana na Mungu kule mlimani, kuna maagizo fulani ambayo alipatiwa. Na moja kati ya maagizo ambayo Musa alipewa ni kutengeneza hema ya kukutania. Sasa unaweza kutuambia ni kwa nini Mungu alimtaka Musa ajenge hema ya kukutania na wakati walikuwa wanakutana mara kwa mara? Hili hema lilikuwa linamaanisha nini hasa? Karibu.
Naam, asante. Ni zaidi ya mara 7 Musa amekutana na Mungu. Sasa safari hii tena anakutana naye. Hema ile ilikuwa inamaanisha nini? Ni kuambie tu kidogo kwamba mchakato aliopitia Musa ni mchakato wa ukuaji kimahusiano na Mungu wake. Nitakueleza ziko hatua 5 za ukuaji wa kimahusiano na Mungu, nitazieleza hapo mbele, lakini hema ambalo Musa aliambiwa atengeneze ilikuwa ni kwa ajili ya kukuza mahusiano kutoka kwa Mungu na Musa kwenda sasa kwa Mungu na Waisraeli kwa ujumla. Hema ile jinsi ilivyokuwa ilikuwa imegawanyika katika vipande vikuu vitatu. Kwanza kabisa kulikuwa kuna ua wa nje wa kukutania, ambapo mahali pale kulikuwa na madhabahu ya kafara ambayo iliwakilisha Kristo, kwamba ile madhabahu ilikuwa inamaanisha ondoleo la dhambi. Lakini kabla hujafika katika madhabahu kulikuwa na mlango mmoja peke yake, ambao mlango huo ilikuwa ni njia ya kumfikia Mungu, ambayo sio nyingine bali ni Yesu mwenyewe. Sasa unapotoka katika ua unaingia katika patakatifu, na kuelezea hiyo hema ilivyokuwa patakatifu. Pale unakutana na kinara cha taa 7 ikionyesha mwangaza na uwezo wa Roho kuwafikia watu mbalimbali. Lakini pia unakutana na mikate, meza ya mikate ya maonyesho. Unaenda mbele zaidi katika sehemu ya tatu, patakatifu pa patakatifu. Sasa mule ndimo alikuwa akiingia kuhani mara moja tu kwa mwaka. Mule kulikuwa na sanduku la agano ambalo juu kuna kiti cha rehema. Sasa haya yote hema ya kukutania yalikuwa ni maelekezo ya Mungu kwa Musa ili kuweza kufanya vile watu wote Waisraeli wote watakapofika katika hema ile waweze kukutana na Mungu wao. Kuna mahali ambapo we mwenyewe ni shahidi na unakiri kwamba nguvu za Mungu ziliweza kuonekana katika maisha yako. Je, unapokumbuka? Ni dhahiri kwamba katika hema ile haikuwa sehemu moja peke yake. Walikuwa wakati mwingine inajengwa nje ili tu kuweza kukutana na Mungu wao. Asante.
Asante, umeeleza vizuri kabisa. Nirudi kwako Pastor hapa. Hivi kuna utofauti kati ya hii hema ya kukutania na ile hema takatifu? Ili tusije tukachanganyikiwa hapa tukisikia maneno haya, tusichanganyikiwe hema ya kukutania lakini pia na hema takatifu.
Biblia inasema katika Kutoka 33 mstari wa 7, basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya marago mbali na hayo marago, akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ilikuwa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Hiyo ni Kutoka 33 mstari wa 7 hadi wa 11. Sasa tofauti ya hema hii iliyokuwa nje na iliyoletwa ndani katikati ya kambi ni kwamba kabla Mungu hajamwagiza Musa kutengeneza hema, ya kukutania ile ambayo ilipaswa iwe ndani ya marago au ndani ya kambi ya Israeli, Mungu alimuongoza Musa kuwa na hema iliyokuwa nje. Na ndio maana ukisoma sura ya 25 mstari ule wa 8, Mungu anasema hivi kutoka hiyo, na wanifanyie patakatifu nipate kuwa kati yao. Maana yake ni kwamba kabla ya Mungu hajamuongoza Musa kutengeneza ile hema ya kukaa na wana wa Israeli katikati yao, alikuwa anakutana na kanisa nje kupitia viongozi na hasa anayeitwa Musa kama maandiko yalivyosema. Na hivyo kila aliyekuwa anataka neno kwa Bwana alienda katika hema hiyo na kuzungumza na Mungu. Lakini baada ya Mungu kuona kwamba sasa muda umefika pawe na hema katikati ya wana wa Israeli, aliweka hema hiyo kati yao. Hema hii kwa lugha nyingine ni kivuli cha hema halisi iliyoko mbinguni. Hii hema ambayo ililetwa katikati, kwamba Yesu yuko mbinguni na sisi tumeizunguka hema hiyo kuomba rehema.
Sawa sawa.
Lakini hema iliyokuwa nje ni kielelezo kwamba kabla Kristo hajaja duniani alikuwa nje ya kanisa, alikuwa mbinguni. Unaona, anapokuja duniani anakuja katikati ya wanadamu, na ndiyo maana ni Mungu pamoja nasi.
Katikati. Sawa sawa.
Na kwa hiyo sasa kitendo cha Mungu kuwa pamoja nasi, maana yake huduma imekuwa karibu, tunaweza tukakikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri na kupokea rehema na msamaha na baraka zote ambazo tutazihitaji kutoka kwake. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa tofauti yake.
Asante. Asante sana.
Na lakini niongezee tu kwamba tofauti pia ya hii hema ni kwamba anapoileta hii ya katikati ya mkutano au katikati ya kambi hii, sasa anaanzisha mfumo mpya wa uongozi, anaanzisha mfumo wa ukuhani. Haruni anasimikwa kuwa kuhani na Walawi wanakuwa wasaidizi. Wana wa Haruni wakuwa makuhani wasaidizi katika hema ya kukutania, na Walawi wakiwa wahudumu kwa ajili ya huduma zao walizokuwa wamepangiwa.
Sawa.
Lakini kabla ya hiyo, ile ya nje haikuwa na hao wahudumu, na alikuwa ni Musa peke yake tunamuona, na Yoshua naye anatajwa kama msaidizi aliyekuwa ndani ya hiyo hema. Asante sana.
Asante Pasa, bado niko hapo kwako.
Sawa.
Hapa leo tunaangalia sana kuhusiana na mahusiano ya Mungu kwa watu wake. Na tunaona hapa Musa alikutana sana na Mungu mara nyingi, hatuwezi kujua ni mara ngapi, lakini ni mara nyingi.
Sure, yeah.
Na unaweza kutuambia sasa Mungu sasa aliwezaje kujenga mahusiano, uhusiano na kiongozi huyo hodari Musa? Mungu alijengaje mahusiano hayo?
Biblia iko wazi inatuambia mahusiano ya Musa hayakuanzia kwenye hema ya kukutania ile ya nje. Yalianza muda mrefu. Kwa mara ya kwanza kabisa Mungu anamtokea akiwa Midian akichunga kondoo. Lakini Musa sio kwamba alianzia hapo, alikuwa na uzoefu naye tangu akiwa mdogo.
Ndio.
Hata alipoenda jangwani aliendelea kuwa na mahusiano. Ndio maana mwandishi anatuambia kwamba akiwa Midian aliweza kuandika vitabu viwili ambavyo ni faida kwa wanadamu leo, kitabu cha Ayubu na kitabu cha Mwanzo akaviandika.
Cha mwanzo. Sawa sawa.
Kwa hiyo uhusiano huu uliendelea, Musa akaendelea kukua na akaendelea kuwa mnyenyekevu, na hivyo mpaka Mungu anamuita kumpa jukumu zito la kuongoza taifa. Mahusiano yao yalikuwa ya muda mrefu.
Sasa yalijengwaje? Yaani mpaka kufikia kuwa na uhusiano huo mzuri, walianzaje anzaje mpaka na sisi leo tunaweza kufuata kielezo hicho?
Aha, siku zote ukikuta mtu ana mahusiano ya karibu sana na Mungu, Mungu yeye ndiye huwa anatutafuta.
Sawa sawa.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana mfano 15 mstari wa 14 na 15 pale utakutana habari Yesu Kristo anasema kwamba yeye ndiye aliyetupenda akawa karibu na sisi. Kwa hiyo namna yalivyojengwa mahusiano ni Mungu alipoanzisha mahusiano ndani ya maisha au ya moyo wa Musa, Na Musa akawa tayari kuitikia na kufuata kila ambacho Mungu alikuwa anamuongoza kukifanya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hapo ndipo mahusiano yalipoanza. Na hasa alipoambiwa vua viatu vyako, akavua. Tupa fimbo, ishike, ikawa nyoka.
Alikuwa tayari.
Alikuwa tayari. Hayo ni mahusiano, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutimua tu. Mtu gani tena huyu ananiambia nishike kifua, kina mikono
Ndio, na sisikii, simuoni.
nisimuone, naona tu kichaka hivyo. Kwa hiyo yale mahusiano yaendelea kukua na akaona huo kumbe huyu ni Mungu, na akaendelea kumtii.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Na hapo ndipo tunapokuja kuona alikuwa ni mtumishi mwaminifu wa Mungu ambaye kupitia yeye wengine wangeweza kupimwa kwa matendo na mambo aliyoyafanya.
Yeah.
Nije kwako daktari sasa, tunaendelea kusonga mbele. Daktari, tunaendelea kusonga mbele na lesoni yetu hii. Sasa tunaona licha ya Musa kuendelea kukaa zaidi na Mungu na kuona kwamba amemfahamu, lakini kumbe baadaye akaona kwamba hajamfahamu. Na ndipo hapa tunakuja kuona anasema nipate kukujua. Hivi unaweza kutuambia pia Musa alimuomba Bwana amfundishe nini? Lakini pia na kwa nini alidai Mungu aende pamoja nao ili kuwaongoza? Karibu.
Naam, asante. Nipate kukujua. Kumbuka, kadiri unavyozidi kuwa pamoja na Mungu ndivyo uhusiano unavyozidi kukua. Kama ambavyo tulivyoona hapo mwanzo vizuri kabisa, Pastor akieleza kwamba mahusiano yalianza toka awali. Kwa hiyo jinsi ule mwenendo, anatoka kule jangwani, anarudi Misri, anaenda kwa Farao, anawatoa, anavuka bahari ya Shamu, anaenda Sinai, anakutana na Mungu, anafanya miujiza kupitia kwa maelekezo ya Mungu. Zile vyote vilikuwa vinakuza mahusiano yake yeye na Mungu. Sasa habari iko hapa. Je, unamfahamu tu Mungu kwa habari zake au unamjua? Kitendo cha kumjua ndiko kinaenda ndani katika mahusiano, na hatua ya kwanza ni kumjua, sio tu kuwa na taarifa na Mungu bali kumjua. Watu wote wana taarifa na Mungu, lakini ni wachache wenye mahusiano na Mungu.
Sawa sawa.
Utofauti wao wa kwanza ni upi? Ni kumjua Mungu. Na kumjua Mungu ni kufanyeje? Ni kuanza kuwa na uzoefu naye. Uzoefu upi? Uzoefu wake wa tabia. Na tabia yake ni nini? Tabia yake ni uwema, ni utakatifu, ni upendo. Kwa hiyo unapoanza kushiriki uzoefu huo na Mungu, ndipo kumjua Mungu kunapokujia. Musa alimsihi Mungu aende pamoja nao kutokana na kwamba pale mwanzo tayari mahusiano ya Israel na Mungu hayakuwa vizuri. Kwa hiyo Musa anaona uwepo wa Mungu ndiyo kitu pekee ambacho kinaweza kufanya mahusiano yakawa mazuri, na ndiyo maana anamsihi Mungu aongozane pamoja nao, na Mungu anasema nitafanya upya agano langu pamoja nanyi na nitawafanyia matendo na miujiza mikubwa ambayo mtashuhudia. Miujiza ipi? Waliweza kufikishwa Kanani. Kwa hiyo kumjua Mungu ni kuwa na uzoefu binafsi na Mungu, kukua katika. Kumbuka, kukua sio jambo la siku moja, itakuchukua miaka, itakuchukua mazingira tofauti tofauti kama aliyokutana nayo Musa, na mwisho wa siku uhusiano wako unaweza kujengwa.
Sawa.
Na ukishatoka katika kumjua Mungu, sasa unaenda hatua ya pili ya kumwamini Mungu, maana tayari uzoefu wake ameshiriki na wewe. Kwa hiyo unakuza imani yako kwa Mungu, na ukitoka hapo unaenda katika hatua inayofuata ambayo nitaielekeza hapo mbele. Asante.
Asante daktari, lakini bado mimi ninapata swali hapo.
Naam.
Tunavyoona hapa Musa kadri alivyozidi kumkaribia sana na kumfahamu sana Mungu, ndivyo mwandishi hapa anatuambia alivyogundua kwamba hamuelewi zaidi Mungu. Yaani tunaona, labda nisome hapa, anasema Musa alijua hitaji lake la kina la kumuelewa Mungu kwa kiwango kipya. Alivyogundua zaidi jinsi alivyomfahamu Mungu, ndivyo alivyogundua zaidi jinsi asivyomjua. Hii imenichanganya kidogo hapa, hili linawezekanaje?
Kweli. Naam. Kadiri unavyosogea karibu na Mungu ndivyo unavyoona kupungua katika kumfahamu yeye.
Sawa sawa.
Kilichokuwa kinajiri kwa Musa ni kwamba akiangalia kule nyuma alikuwa na picha fulani kuhusiana na Mungu. Sasa anaweza kukutana naye. Anaposema uso kwa uso ni bayana, lugha inayotumika pale kama ya rafiki. Kwa hiyo anazidi kusogezwa karibu na Mungu, na kadri anavyozidi kusogea ni mithili ya mwanga ambao unaangaza giza lililomo ndani yake. Kwa hiyo anapozidi kuangaza giza anaona kwamba kumbe nilikuwa sifahamu na
Na hata kile nilichokuwa nakijua kumbe bado.
kilikuwa kidogo sana. Na ndio maana utakuja kuona kwamba hakuna kuhitimu katika kumjua Mungu.
Ndio.
Yaani hauwezi kumjua katika viwango vya kwamba sasa ukapewa cheti kwamba unamjua umehitimu, hapana, bali unakuwa na unaendelea kuona ulichokuwa unakijua awali sicho sahihi.
Sawa sawa.
Nitakupa mfano, mwanafunzi anaposoma primary, kabla ya primary anapoanza kujifunza kusoma na kuandika, anavyopata 100 kwa kujua kusoma na kuandika, kuna elimu ya primary inamngojea. Kule alifanya vizuri akaenda primary, anakutana na vitu vingine, napo anapofahamu kuna elimu ya sekondari inamjua, inamngojea. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakasema elimu haina mwisho. Kwa hiyo kumjua Mungu, Musa kadiri alivyozidi kusogea ndivyo anavyoona kupungua na kutokufahamu kwake.
Sawa sawa.
Nasi hivi leo kadiri tunavyokuwa kimahusiano na Mungu ndipo anazidi kutushangaza. Na ndio maana mwisho wa siku Musa utakuja kuona inafikia hatua wanaomzunguka wanaona uso wake unang'aa, yeye mwenyewe hajioni, hafahamu, lakini unang'aa kutokana na nini? Kutokana na kiwango cha kumjua na mahusiano yalivyokuwa yamekuzwa ndani yake.
Sawa sawa, asante sana. Nafikiri nimeridhika, na hata mpenzi mtazamaji anayetufuatilia ninaamini atakuwa ameendelea kupata vitu kadhaa. Kadri unavyozidi kumkaribia Mungu ndivyo anavyozidi kukuonesha ni wapi ulipopungua na wewe uweze kujirekebisha zaidi. Pastor, baada ya Musa sasa kuomba ombi hili la kutaka kumfahamu Mungu zaidi, Mungu hakusita, alimpatia. Alimweka karibu zaidi na kuendelea kumfundisha. Lakini bado tunaona Musa alikuwa na maombi mengi sana. Baada ya hapo alikuja akamuomba tena Mungu na kusihi unionyeshe utukufu wako. Katika ombi hili ukirejelea katika kitabu cha Kutoka 33:18 hadi 23, hapo utakutana na habari hii. Sasa Mungu alijibuje ombi la Musa la kutaka kuona utukufu wake?
Biblia inasema Kutoka 33:18 hadi 23, akasema nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamhifadhi yeye nitakayemhifadhili, tamfadhili yeye nitakayemfadhili, tamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kwa hiyo ukiangalia hapo utukufu wa Mungu ambao alitaka kuuona, na yeye mwenyewe anaeleza kwamba nami nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Kumbe utukufu wa Mungu ni wema, ni wema wake.
Sawa sawa.
Tena anasema alivyokuwa amepanga kuupitisha huo wema hakupaswa kuubakiza wote kabisa, wote.
Ndio.
Sasa anasema mstari wa 20, kisha akasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Kwa hiyo Mungu aligundua kumbe Musa anachotaka kuona utukufu wake sio utukufu tu kama wema, ila anataka aone uso kabisa. Mungu anasema hapana. Anasema maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati utakapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu. Bali uso wangu hautaonekana. Kiingereza anasema, and I will take away my hand and you shall see my back parts.
but my face shall not be seen. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo utukufu wa Mungu alioonyeshwa Musa ni wema wake. Sasa wema wa Mungu ni ile tabia yake. Tabia yake ni ipi? Tabia ya Mungu ni hii iliyotajwa sasa
Ndio.
kwenye kitabu hiki cha Kutoka, lile fungu letu la kukariri, Kutoka 34:6 na 7.
Sawa sawa.
Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Sawa.
Huu ndio wema wa Mungu au tabia ya Mungu, au kwa lugha nyingine tu Biblia inasema jina lake. Ile amri ya tatu inasema usilitaje bure jina la nani?
Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako. Kumbe jina la Mungu ndio hili, ni refu kama nini? Maana linaanzia aya ya 6 hadi ya 7.
Ndio. Ndio.
Kwa ndugu mtazamaji, kama ulikuwa hulijui jina la Mungu, ndio hili lililotajwa sasa hapa, ambalo limetajwa kwenye Kutoka 34 mstari wa 6 na wa 7. Hilo ndio jina la Mungu. Kwa hiyo Yesu anaposema nanyi mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu, ndio hili wema wa Mungu au fadhili zake ndiyo jina lake, na ndicho ambacho Musa alitaka aonyeshwe.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba aliweza kuonyesha wema wake kwa kuonyesha tabia yake kwa Musa. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikakomea hapo.
Sawa, nashukuru sana Pastor. Umeeleza kwa uzuri kabisa, maana huenda utukufu tulikuwa tunafikiri ni mwangaza.
Ni mwangaza, ni zaidi ya mwangaza.
Watu wengi nafikiri walikuwa wanafanya fikiri hivyo, lakini matumaini yangu mpenzi mtazamaji umeweza kupata uelewa mpya juu ya maana ya utukufu. Kumbe ni wema na ile tabia ya Mungu ambayo inaonyeshwa hapa.
Yeah.
Na mnashukuru sana Pastor kwa uchambuzi huo mzuri kabisa. Na sasa daktari, unapokuja kutuelezea pia kwa ufupi hapa na kwa kina kwamba katika maisha yetu sasa msalaba unachukua nafasi gani hasa pale tunapokuwa tunataka kuona utukufu wa Mungu katika maisha yetu ya sasa?
Naam.
Karibu.
Naam, asante. Liko fungu pendwa katika Agano Jipya, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee.
Alipenda ulimwengu.
Hapa sasa tupo katika hatua ya tatu ya kukua kimahusiano, kumpenda. Sasa msalaba. Wanazuoni wameenda mbele wakasema kwamba ile fungu la Yohana 3:16 linaenda sambamba na fungu letu hilo la kukalili wema na tabia ya Mungu. Kwa sababu gani? Kilichofanyika pale msalabani wakati Yesu anasema kwamba wasamehe kwa maana hawajui walitendalo, ilionekana upendo wa Mungu, ilionekana kujitoa kwa Mungu mpaka kufa, ilionekana wema wa kuwakaribisha aliye mdhambi na kuwaleta kwa Mungu, ulionekana utakatifu wa Mungu, maana baada ya kufa alifufuka, ulionekana nguvu, ulionekana uweza. Kwa hiyo tabia yote ya Mungu kama inavyofunuliwa katika fungu hilo la Kutoka 34 inakwenda kufunuliwa katika Yohana 3:16 katika kitu kimoja cha msalaba. Hakuna msalaba, hakuna kumfahamu Mungu. Hakuna Yesu, hakuna kumfahamu Mungu. Kwa hiyo msalaba Kalvari tuutazame kama kilele cha upendo, cha tabia halisi ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba yote wema, utakatifu, ukuu, fadhili, huruma, zote zinajumuishwa katika kitu kimoja ambacho ni msalaba, ambacho ndicho tabia ya Mungu. Asante.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji unaendelea kutufuatilia, kufikia hapo tuweze kupata mapumziko mafupi kuhusiana na kipindi hiki au sehemu hii ya kwanza, na tutarejea tena kuendelea na mwongozo wetu. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi.
BW Media, stay informed.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji unaendelea kutufuatilia, nipende kukushukuru sana kwa kuendelea kwa pamoja nasi, na tumerejea tena kuendelea na mwongozo wa kujifunza Biblia, na nikukumbushe tu tuko somo la 12 linalozungumza NAKUSIHI UNIONESHE UTUKUFU WAKO. Na tumeshakwisha kuangalia kipengele hicho kwamba ni nani aliyekuwa anaongea maneno haya, na tumeona ni Musa mwenyewe aliyekuwa anamwambia Mungu anahitaji kumuona. Na tunapoendelea sasa tunaona ufunuo binafsi wa Mungu. Nianze na kwako Pastor hapo. Baada ya Musa sasa kuomba ombi hili zuri kabisa, tunaona Mungu alimuitikia na kukubali. Sasa hapa tunakuja kuona sasa Mungu mwenyewe anakuja kujifunua kwa Musa. Unaweza kutuonesha sasa ni kwa namna gani Mungu aliweza kuonesha utukufu wake au kujifunua yeye binafsi kwa Musa? Karibu.
Katika ufunuo huu binafsi Mungu anamhakikishia Musa kwamba angewatendea mambo ya ajabu watu wake na kuwaongoza kuingia katika nchi ya ahadi.
Sawa sawa.
Na anafanya upya agano pamoja nao akiahidi kwamba mataifa mengine yataona ukuu wake na kazi yake ya kustaajabisha. Katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 10 anasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Kwa hiyo ufunuo wa Mungu ni yale mambo makubwa yote ambayo aliyatenda katika safari, akajifunua kabisa kwa viwango vya juu katika ile safari. Na mambo hayo ambayo aliyatenda, ambayo kimsingi yaliwashangaza wanadamu na mkutano, hata wale mataifa yaliyokuwa pembezoni. Kwa mfano walipokuwa wamefika kuvuka ule mto wa Yordan, wakaenda mbele, baadaye wanataka kuuteka ule mji wa Ai, na watu wale waliogopa. Na katika mji ule wa Yeriko, ule mji ambao waliuzunguka mara saba, ukuta wake ukaanguka. Watu wa mioyo, Biblia inasema iliyeyuka mioyo ya watu wale. Hayo ndio yalikuwa mafunuo ya Mungu ambayo alijifunua kwa Musa na watu wengine wakauona utukufu wake. Asante sana.
Nashukuru, lakini pia hapa ninaweza kupata swali kidogo. Baada ya wana wa Israeli vile kutenda dhambi kwa kutengeneza yule mungu wao, Musa alivyoshuka mlimani alikuwa na zile mbao ambazo aliandikiwa na Mungu, lakini Mungu mwenyewe ndiye aliyezitengeneza, akawa amezipasua na kuvunjika. Lakini kwa awamu hii tunaona Musa anapaswa kwenda na mbao mbili ili Mungu akaweze kuandika tena zile amri. Hii inakuwaje kuona kwamba Musa alipaswa kwenda na zile mbao? Kwa nini Mungu asingeweza kutengeneza mwenyewe? Alikuwa anataka kumfundisha Musa nini?
Okay, kimsingi unajua aliyezivunja zile za kwanza alikuwa ni Musa mwenyewe, na alizivunja kuashiria kwamba dhamira kuu ya upendo wa Mungu imevunjwa na mkutano.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa aliweza kuvunja zile mbao mbili, alikuwa pia na uwezo wa kutengeneza. Kwa hiyo ililazimika apewe jukumu hilo kulifanya.
Ndio.
Uwezo ukawa na uwezo wa kuvunja tu, ila kutengeneza
Ndio.
usiweze kutengeneza. Kwa hiyo alipewa jukumu hilo kulifanya, na Mungu aliona isingepunguza chochote, kwa sababu kimsingi utukufu wa Mungu au dhamira kuu ya Mungu ilikuwa kwenye yale maneno yaliyotoka kwake, sio kwenye mawe. Mawe yalikuwa tu ni kielelezo cha kwamba unajua jiwe halijawahi kuzeeka, wala jiwe kama ni, tulikuwa tunajifunza geography nilipokuwa shuleni kwamba mawe yako ya aina tatu, kuna mwamba moto, mwamba geu, mwamba tabaka. Sasa mwamba moto sikuwahi kujifunza unaweza ukawa mwamba tabaka, igneous rock.
Kwa hiyo kama vile ambavyo jiwe haliwezi kubadilika likazeeka au likawa kitu kingine,
Ndio.
ndiyo maana Mungu alichagua amri zake ziandikwe pale kwamba hazibadiliki kama yeye asivyofanyaje, asivyobadilika.
Asivyobadilika.
Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, na Mungu aliona haitapunguza chochote, maana dhamira kuu yuko nayo yeye, yale maneno halisi. Ndio maana hakumpa jukumu la kuandika maneno, aliandika mwenyewe na akamwambia rudisha tena.
Sawa sawa.
Asante sana.
Asante. Na nimejaribu tu kufikiria hizi mbao za mawe sijui zilikuwa za namna gani kuandika maneno ya amri 10, na ukisoma tu ile amri moja, mimi ni Bwana mwenye wivu nini nini, hatari sana. Sasa daktari, tunapoendelea hapa, Musa anaendelea kukutana na Mungu mara kwa mara, na wanakutana mara nyingi sana. Sasa uhusiano wa karibu wa Musa pamoja na Mungu ulipelekea mpaka uso wake ukapata mwangaza ukang'aa. Unaweza kutuambia sasa, ukilinganisha kitabu cha Kutoka ukirejelea hapo 34:29, ni nini kilikuwa chanzo cha kung'aa kwa uso wa Musa? Lakini pia utakuja kutuelezea Mungu anavyoendelea kubadilisha tabia za watu. Mungu anawezaje kubadilisha hatua kwa hatua ili tuweze kufanana naye? Karibu.
Naam, asante. Baada ya ufunuo binafsi wa Mungu ambao ulikuwa ni zile amri zilizoandikwa katika zile mbao na maneno yale ambayo Mungu alisema, tabia yake, huo ndo ulikuwa ufunuo. Sasa tunakuja uso wa Musa uliong'ara. Hii ni hatua ya tano na ya mwisho ya kukua kimahusiano. Baada ya Musa kuwa amemjua, amemwamini, amempenda, amemtumaini, sasa anakuja kwenye hatua ya kuwa mtakatifu. Biblia inasema maneno haya kwamba mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Labda hiyo nisome, ipo katika kitabu cha Petro wa kwanza 1:16 ambayo anasema, kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Ndio.
Imeandikwa wapi? Imeandikwa katika Walawi 11 fungu la 44. Kwa hiyo hatua ya mwisho ya kukua kimahusiano na Mungu ni kufanana na Mungu. Uso wa Musa ulivyokuwa unang'aa uliweza kureflect ule utakatifu wa Mungu, na ndiyo maana ukaweza kung'aa. Kwa maana rahisi ni kwamba alibadilishwa na Roho ndani yake. Sasa kipi kilichofanyika? Na nikwambie tu kwamba sio kwamba Musa aliamua yeye mwenyewe kufanywa mtakatifu, hapana, bali ni Mungu mwenyewe aliyekuwako ndani ya Musa ndiye aliweza kumfanya aweze kung'ara. Hii utakuja utaona kwamba utakatifu sio kwa juhudi, sio kwa nguvu, bali ni Mungu mwenyewe mpaka anapoakisiwa ndani yako. Na ndio maana katika Mathayo 5 pale 16 anavyosema, nuru yenu na iangaze wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu wamtukuze Baba aliye juu. Hii inaonyesha sasa utakatifu wa Mungu umekuwa kimahusiano na Mungu, unaweza kuaksi na kuonyesha kwa watu wengine. Na kitu cha pili, baada ya kuona kwamba utakatifu ni mpaka Yesu, ni mpaka Mungu mwenyewe awe ndani yako, ni kwamba ni kiwango cha juu zaidi ambacho mwanadamu anaweza kufikia kimahusiano na Mungu wake. Nikupe vitu vichache hapa katika Wakorinto wa pili 3:18. Hii sio Musa peke yake, hata wewe unaweza kuangaza kama vile ambavyo Mungu ameweza kusema. Wakorinto wa pili 3:18 anasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu tokao kwa Bwana aliye Roho. Unawezaje kufikia hapo? Kadiri unavyokuwa Kuwa karibu na Mungu zaidi, ndipo unatambua kutokufaa kwako, na ndipo Mungu anapozidi kuingia ndani yako, na ndipo utakatifu ule wa Mungu unakutenganisha na unaweza kujidhihirisha kwa watu wengine. Na mwisho kabisa katika kipengele hicho, uso unaong'aa. Mara baada ya kuona umemjua Mungu, unamjuaje? Kupitia neno lake, kupitia mafunuo yake binafsi, amejifunua katika uumbaji. Unamjua pia kwa kusikiliza sauti yake, lakini unakuja kumwamini kwa matendo yake makuu, unakuwa na imani na yeye. Alafu mara baada ya hapo unampenda, unatamani kujua zaidi, kitu ambacho Musa alitamani kukifanya, anatamani kumjua zaidi ili kuwa ni upendo. Alafu baada ya pale anamtumainia sasa kwamba anaweza kufanyiwa yale yote ambayo Mungu ameahidi, na mwisho uso wake unaweza kung'aa. Kwa hiyo kwa hatua hizo tano za kukua kimahusiano ndipo unaweza kufikia vilele vya juu kabisa, na kilele alichofikia Musa ndicho kile ambacho baadaye anaketishwa pamoja na Elia pamoja na Yesu. Kwa hiyo una nafasi ya kufanya ili kukua kimahusiano, ufikie katika uso kuweza kung'aa, uangaze tabia ya Mungu. Asante.
Asante sana, lakini pia nimepata swali hapa. Wakati uso wa Musa unang'aa hivi, yeye mwenyewe alikuwa amejua kweli? Lakini pia tunaona hapa sababu hasa iliyopelekea uso wa Musa kung'aa ni kwa sababu alionana na Mungu. Maana kama kuonana na Mungu alikuwa anaonana mara kadhaa na hakuwa ameng'aa uso wake. Lakini awamu hii baada ya kufahamu fadhili na wema wa Mungu ndio vilivyopelekea kuwa na hali hiyo, au ni kitu kingine?
Alikuwa akikutana naye mara kadhaa huko nyuma kabla, lakini safari hii inakuwa tofauti, na watu wa kwanza kugundua walikuwa Harun pamoja na wana wa Israeli.
Ndio.
Yeye mwenyewe hakuligundua hilo, ndicho ambacho kinachofanyika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapoangalia hivi tunaona mara baada ya kufahamu, katika kuna fungu moja katika Ufunuo katika Agano Jipya, kina, upana, urefu wa upendo wa Mungu. Alikuwa ametimilishwa kikamilifu katika tabia ya Mungu. Kumbuka aliyopatiwa maneno yale ya tabia yalikuwa ni maneno mazito na makubwa sana, lakini pia zile amri ndizo agano ambalo hata leo tunalienenda kwao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa safari hii ilikuwa tofauti na kukutana na Mungu kule nyuma. Kwa sababu gani? Mungu aliweza kujifunua kikamilifu, tabia yake ikawekwa bayana, na uwezo uliombadilisha Musa akawa mtakatifu ndio uwezo ambao unabadilisha maisha yetu, yanatufanya kuonekana wenye kufaa mbele za Mungu na mbele za watu wengine. Kwa hiyo kwa kumalizia, uso unaong'aa ulikuja mara baada ya kwanza kutambua ufunuo kamili wa Mungu katika amri zake na katika tabia yake.
Sawa sawa.
Alafu pili, kubadilishwa na kufanywa safi kiroho, na mwisho wa siku anaweza kuonekana kama chombo kinachoakisi mwangaza kutoka kwa Mungu.
Asante sana. Naam, natumaini mpenzi mtazamaji unaendelea kubarikiwa sana na vipindi hivi na wachambuzi wangu hapa wanaendelea kuchambulia kwa umakini kabisa, na hivi ndivyo tunavyoendelea kupiga hatua zetu za mwisho kabisa tukielekea miisho ya somo letu hili la 12 juma hili. Nirudi kwako Pastor, tukiwa tunaendelea kuhitimisha kabisa hapa. Huu uso wa Musa kung'aa unaweza kuaksi vipi habari ya Kristo? Paulo hapa naona anaweza kulinganisha habari ya Musa pamoja na Kristo. Karibu uweze kutupa kwa ufupi na kwa kina, Paulo analinganishaje habari hizi? Karibu.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 12 anasema, basi kwa kuwa mna taraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi. Nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika, ila fikira zao zilitiwa uzito. Kwa maana hata leo hivi wakati isomwapo Agano la Kale, lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, Yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo utaji huikalia mioyo yao. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Sasa Paulo anajaribu kuonesha kwamba kimsingi kilichokuwa kinang'aa haikuwa uso wa Musa. Biblia inasema ilikuwa ni ngozi ya uso wa Musa. Sio uso, ni ngozi ya uso wa Musa. Na hapa mwandishi amesema uso wa Musa unaong'aa, ila Biblia inasema ni ngozi ya uso wake.
Sawa sawa.
Sasa uhusiano uliopo kati ya kung'aa kwa ngozi ya uso wa Musa na Yesu Kristo ni kwamba ukisoma katika kitabu cha Mathayo 17 mstari wa kwanza hadi wa 4 hapo utakumbana na kisa Yesu Kristo aliwachukua wanafunzi wake watatu, Yakobo, Petro na Yohana, akaenda nao mlimani. Alivyokaa nao huko, ghafla walistukia mavazi yake na mwili wake ukabadilika. Mavazi yake yakawa meupe na uso wake pia ulibadilika. Musa hapa ni kama kivuli cha yeye aliyetabiriwa kwamba atakuja, aliye karibu na Mungu.
Sawa sawa.
Kumbuka Musa ngozi ya uso wake inang'aa akiwa juu mlimani, anaposhuka watu mpaka wanamuonea hofu au wanamuogopa. Na Biblia inasema Musa yeye binafsi hakujua kama ngozi ya uso wake ilikuwa inang'aa.
Ndio.
Na Biblia inasema iling'aa tu kwa sababu aliongea naye. Kumbe ukikaa muda mwingi ukiwa naongea na Mungu, uso wako unabadilika, unang'aa, ila wanaokutazama tu ndio wataona, ila wewe unaweza usijue. Kwa lugha nyingine kwamba aliyebadilishwa na Mungu na akachukua taswira na sura ya Mungu kwa tabia hawezi kujijua, ila wale ambao wanamuona na wanavyo interact naye ndio watajua kuwa huyu mtu mbona ni tofauti na sisi.
Sawa sawa.
Ndio tunachojifunza zaidi pale. Lakini nilitaka nikuonyeshe kwamba unajua hata uso wa waovu nao huwa una muonekano wake. Ukikutana na mtu mwovu utaona. Ukisoma kwenye Isaya sura ya 3 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: kuonekana kwa nyuso zao kwa shuhudia juu yao, wafunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi. Ole wa nafsi zao, kwa maana wamejilipa nafsi zao uovu. Kwa waovu nao nyuso zao zina muonekano, na muonekano wake ni wa giza, hauna nuru hata kidogo. Kwa hiyo sisi tukitumia muda mwingi sana na Mungu, Musa alitumia muda mwingi kuwa na Mungu, siku 40, sio siku chache.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tukiwa na muda mwingi, hata tukitumia angalau kwa siku, ndugu mtazamaji, kwa siku natumia masaa kadhaa kuwa na Mungu, kuongea kwa maombi. Wakati mwingine umejinyima, huli wala hunywi. Watu wengine wanatumia lugha anasema umepanda mlimani. Ukirudi mzee, ngozi ya uso wako haiwezi kubaki hivyo hivyo.
Unang'aa.
Kwa hiyo hata sisi tuna fursa, tusimsome tu Musa.
Sawa sawa.
Hata sisi tuna uwezo wa kubadilishwa nyuso zetu zikawa zinang'aa kwa sababu tumetumia muda mwingi na Mungu. Ila tukiwa mbali na Mungu hatuna mahusiano. Ndio maneno ya Isaya yatatimia sasa, kwamba kuonekana kwa nyuso zao kwa shuhudia juu yao, wafunua dhambi yao kama Sodoma.
Sawa sawa.
Asante sana.
Asante sana Pastor. Umetupa kitu kingine, uso wa Musa unang'aa kumbe hata na waovu.
Na waovu nao wana nyuso zao zinavyoonekana.
Sawa sawa. Na tunapoenda kuhitimisha sasa somo letu kwa dakika kadhaa zilizobakia, daktari, unaweza kutupa sasa kwa ufupi tu vitu tulivyokuwa tunazungumza katika somo hili la 12, NAKUSIHI UNIONESHE UTUKUFU WAKO. Tumeongea mambo mengi, lakini kwa ufupi tu twende ukatupe ni vitu gani hasa tulivyokuwa tunavizungumza katika somo hili. Karibu.
NAKUSIHI unionyeshe utukufu wako, unionyeshe tabia yako. Jambo ambalo tunaweza kutoka nalo, nikupe kisa kidogo utafahamu. Chukulia picha wewe ni dereva unaendesha gari. Let's say uko barabarani, umesababisha labda ajali, umegonga, alafu trafiki anakuja anakuambia kwamba hiki ulichokifanya sicho, unapaswa faini. Hapa naelezea sasa tabia ya Mungu, utukufu wa Mungu, na kusii atuonyeshe. Unastahili faini. Hapo inakuwa ni tabia ya haki ya Mungu kwamba kwa kuwa umegonga unastahili faini. Lakini yule trafiki anasema kwamba sitakupatia hiyo faini, lakini nitakuomba ukatengeneze gari yako alafu uendelee na safari yako. Hapo ni rehema ya Mungu kwamba ulistahili faini lakini sasa unaruhusiwa. Lakini haishii pale tu, yule trafiki anakuambia nitawasiliana na fundi ambaye ataweza kukutengenezea vizuri na anakupatia na hela hata pengine ya kutengenezea. Hiyo ni neema ya Mungu, kile ambacho Mungu alikifanya akatupatia Yesu Kristo. Lakini mwisho wa siku akatuongoza. Trafiki yule anamwambia sasa, kwa kuwa umeharibu na safari ya gari zingine huenda isifikie mwisho, basi pitia huku utokee hapa ukatengeneze gari yako. Hapo sasa inakuwa uongozi wa Mungu, haki ya Mungu na upendo wa Mungu. Kwa hiyo kwa mfano huo utaweza kutambua tabia halisi ya Mungu, utaweza kutambua asili halisi ya Mungu ambao ndio utakatifu wake na ndio jina lake. Trafiki ni Mungu ambaye alikubali kuweza kutupatia neema yake ambaye ni Yesu, ili tu tulikuwa tunastahili faini ambayo ni kifo, lakini sasa tunaweza kuendelea na safari yetu na tunaboreshwa maisha yetu na kuendelea mbele zaidi. Asante.
Asante sana daktari, umeeleza vizuri hapo. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kufikia hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu hili la 12, na ndivyo tunavyoenda kufikia miisho kabisa ya robo hii ya tatu kwa mwaka wa 2025. Na katika somo hili tumechambua vitu vingi sana na tumeshaona maana ya utukufu wa Mungu ambao unapaswa hata kudhihirika katika maisha yetu tunavyoishi leo. Nipende kuwashukuru wachambuzi niliokuwa nao hapa, Pastor Nduru, lakini pia na daktari hapa Martini Maduhu, wametuelezea kwa uzuri kabisa. Lakini ulikuwepo pamoja nami Miriam Esau. Nikukaribishe tena wakati mwingine utakapoendelea kujumuika kupata masomo mbalimbali, na Mungu aendelee kukubariki zaidi na zaidi. Tukutane tena kipindi kingine. Kufikia hapa sina la ziada, na tunapoenda kufunga nimkaribishe Pastor aweze kutufungia kwa ombi.
Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, umenena nasi kwa namna ya pekee. Tusaidie na sisi kuona utukufu wako katika maisha yetu kama ulivyomuonesha Musa. Tusaidie kufungua mioyo yetu kuwa karibu na wewe. Tutumie muda mwingi kwa kukutafuta uso wako, kwa maombi, kwa ibada, na wewe pekee ukaendelee kuonekana katika mawazo yetu, katika mawazo ya ndugu mtazamaji wa vipindi hivi. Tujalie tena kukutana siku nyingine tukiendelea kujua siri zako katika mpango wa ukombozi. Kwa jina la Yesu aliye Mwokozi wetu, amina.